Niko na FABBY AFRICA, msanii wa kizazi kipya ambaye pia naye amekuja kwenye game. Anahitaji support yenu kama Watanzania na mashabiki ambao mmewasupport wasanii wengine kwa muda mrefu sana. Fabby, kwa kifupi kwanza waambie watu umetokea wapi na historia yako kwa kifupi ili mtu aweze kuelewa kidogo.
Fabby, mimi naitwa FABBY AFRICA, msanii wa kizazi kipya Bongo Flava. Ni msanii ambaye nimetokea Mara, mkoa wa Mara. Ina maana mimi ni Mzanaki, Butiama, eneo la Butiama huko ya.
Okay.
Huko akina Nyerere.
Okay.
Yeah.
Safari yako ya muziki najua imekutana na vitu vingi sana. Moja kati ya matukio ambayo unayakumbuka ni hata moja ni kama tukio gani ambalo pengine lilikuvunja moyo lakini baadaye ulisema hapana, haya ni maisha tu, acha niendelee na kile ambacho unaamini kinakufikisha somewhere.
Kwenye mziki tushapambana sana, unajua unatafuta nafasi sehemu mbalimbali, unaenda unagonga mageti, unafukuzwa, ushalala nje siku tatu kama hivyo, unafukuzwa. Lakini ndio hivyo unapata bahati, mambo yanaenda kama yalivyo, yeah.
Okay. Ushakwenda kwa msanii kugonga kwa ajili ya support na haukufungulia ama ulifukuzwa na mlinzi?
Tushaenda kwa wasanii wengi sana. Wasanii wengi sana nishafika, lakini ndio hivyo sikufanikiwa kupata bahati. Si unajua kila kitu kina bahati, kila mtu na bahati yake. Yeah.
Msanii gani ulikuwa unamtarget sana unaenda kwake labda unataka support kutoka kwake na hukufanikiwa?
Ni wasanii wengi japokuwa siwezi kuwataja, unajua. Yeah, ni wasanii, ila ni wasanii wengi wakubwa tu nishafika kwa tafuta support, lakini unajua kitu kama sio bahati yako, sio bahati yako, ila kama ni bahati ya mtu basi utakipata.
Okay. Unaamini kwenye kipaji ama kwenye kuwa na pesa?
Mimi naamini ukiwa na kipaji basi itakuwa ni kizuri zaidi kuliko kuwa na pesa afu huna kipaji.
Ndio.
Yeah. Kwa sababu unajua pesa, ukiwa na kipaji basi ukiongeza na pesa kidogo inaweza ikakupush. Yeah, lakini sio kuwa na kipaji tu afu una hela, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Yeah.
Pesa ilishakufanya usifanikishe jambo lako hasa sasa kwenye muziki?
Sana. Sana pesa ishafanya, kuna mambo kibao yashafeli kutokana kukosa pesa, lakini unajua kwa sasa hivi kidogo niko vizuri, si unajua? Lazima tunafanikiwa kama hivi, unaona? Singekuwa na hela au singekuwa na mimi hapa. Yeah.
Okay. Vimbiwa. Wanawake ndo wanawapoteza sana vijana, mademu.
Kwa nini? Sijaona mimi. Kwani mwanamke hawezi kunipoteza mimi.
Pesa kidogo mnataka mkavimbe na mademu wakali.
Sasa ukiwa na hela ndugu yangu wewe unafanyaje? Lazima uvimbe. Unaona kama hivyo nishakuadisia hustling zangu, unajua. Nishapita sehemu nyingi nyingi, lakini nikapata bahati nikakaa nje CANADA. Nikapata mtu wangu kule mzungu, kawa na hela zangu.
Canada.
Hey,
Ulikuwa na rasta?
sijawa na rasta lakini kule mimi nishakaa, si unajua. Ukiniangalia mwenyewe si unaona Kiswahili yenyewe kiko vizuri.
Unyamwezi mwingi.
Yeah.
Kwa kizungu wewe kwako sio tatizo.
Sio tatizo, naishi tu, yeah.
Tutarajie kuona kuna ngoma za kizungu zitaimbwa, sio?
Sana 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 kuna kazi nyingi zinakuja zaidi ya hizi. Yeah.
Okay. Ulishai kumfuata dem kwa ajili ya pesa ukashindwana naye kwa sababu hukuwa na pesa?
Sana mbona. Kipindi cha hustling zetu unajua mwanamke akikuona upo upo tu anaona hapa sipati kitu. Si unajua tena kudanga. Ya mtu lazima upoze kidogo, si unajua?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo ukienda tu hivi hivi aona wewe una issue. Ingawa sometimes sawa anaweza akawa na mapenzi ya kweli kwako, lakini kuna muda mambo madogo madogo lazima usave, unajua? Yeah.
Okay. Ulishai kudanga?
Kudanga lazima. Sasa kudanga lazima, si unajua tena? Mimi nishakaa nje huko, nishakutana na watu kibao. Nimerudi hapa nikiwa na hela nyingi, unajua? Yeah, kwa hiyo kudanga tushafanya sana, nishakuwa na bibi wa miaka 50.
Hey.
Ushakaa naye wewe?
Bibi wa miaka 50.
50, yeah.
Ulikuwa unampenda au pesa tu?
Ndugu yangu hela, unachaji hela sasa. Unachaji hela kwa mfano.
Alikuwa bibi wa kizungu ama hapa Bongo?
Bibi wa kizungu, siwezi kukaa na bibi wa kibongo mimi. Bibi wa kizungu ndugu yangu.
Mambo na dharau. Bibi wa kizungu.
Bibi wa kizungu. Hela ipo, si unaona hata connection ya dogo mmoja fulani hivi ana miaka 19 kama sikosei. Alikuwa na bibi fulani, bibi kama miaka 60 na hivi kama sikosei. Si umeona wenyewe imetrend sana. Lakini dogo anakula hela, hela kama ile unaiachaje? Yeah, kwa ndo kama hivyo. Na hapa soon sidhani kama nitakaa sana hapa Tanzania, muda si mrefu naweza kaondoka.
Una timu kadhaa.
Yeah, narudi kwenye maisha yangu.
Jimama linakuwa limekuita huko.
Kazi mzee.
Unarudisha majeshi.
Kama kawaida.
Hichi kitu kinafanya vijana wengi waonekana wavivu hiki.
Hapana, mimi siamini. Kwa sababu ile pia ni kazi na nafanya kazi kama kawaida. Yeah.
Watu walikuwa wanahisi kwamba wanaodanga ni mademu tu, yani wanaume hawadangi.
Hapana, mwanaume pia anadanga. Kudanga sio lazima adange mwanamke tu. Wewe pia unaweza ukawa na mtu wako hapo nyumbani, labda una mke wako nyumbani, lakini kuna watu pembeni umeweka weka huko kwa maslahi, unaelewa? Ni kudanga huko pia.
Kwa maslahi fulani.
Yeah.
Lakini kudanga especially inakuwa ni pesa sana. Watu wanatafuta pesa.
Kudanga mimi ninavyojua ni hela, hela. Lakini unakuta kuna mwingine sio kama anadanga kwa ubaya, Maslahi tu. Yeah.
Kwa nini umeimba Tukadange? Kuna historia ambayo umeimba ni ambayo imekuhusiana na acha udange, he.
Niache nidange.
Wewe umeimba maisha yako ambayo umeyafanya like ya kudanga na maji mama ya kizungu.
Yeah. Yeah. Yapo hayo najua, yapo hata mimi mwenyewe shanikuta. Lakini hata pia ukiangalia maisha sasa hivi ndio lifestyle ambayo ipo. Unakuta una mtu labda unamwamini, unaishi naye, lakini naye kuna watu kawaweka nyuma huko, wewe huwezi jua nyuma ya pazia.
Okay.
Kwa sasa wewe kwa hiyo hapo huwezi kuvumilia. Umeona? Kwa hiyo na mimi na wewe uingie chimbo kidogo. Uwapange ngoma draw. Yeah.
Unaonekana una uzoefu sana. Shakwepa mishale mingi sana.
Ah, sana ndugu yangu, usinione hivi mpaka nipo hapa na hela zangu, unaona kitu hiki. Yeah.
Chuma haina plate number kabisa hiyo.
Haina Ah, siwezi kuweka plate number, mimi unajua.
BMW. Na hii tumedanga hii.
Kama kawaida. Yeah, kama kawaida. Nimesafiri nayo kutoka huko na mama yenu mdogo, si unajua?
Mama yetu mdogo mkubwa huyo na bibi yetu.
Mama yenu mdogo. Inabidi nimheshimu. Kwa sababu bila yeye nyewe msingenipata hapa.
Ndio.
Yeah.
Unyama sana. Hebu tupe kionjo cha twende tukadange. Mic hizi hapa. Sasa wewe tamba mwenye. Au ngoja nikushikie mic tupe tu kionjo.
Okay. Hivi mnajua shida inaanziaga wapi? Au ndo juju ilo shalengwa na manati? Haya mapenzi mbona yataniua? Kwanza sina hela, onanana. Kukana baby moja mi siwezi kabisa. Si mnajua navyopenda vichuchu. Leo Mwajuma, kesho niko na Zuchu. We niache ndange tu. Yeah.
Bana, sisi tunakutakia kila laheri kwenye mishemishe ambazo unazifanya. Labda cha mwisho cha kushare na watu ambao labda wanakutizama for the very first time, unawaambia nini pia kuhusu na mambo ya kudanga?
Shukrani sana. Cha kushare kwao ni kwamba unajua sasa hivi nimeachia kazi yangu Niache Nidange, kwao naomba ni support zaidi. Inapatikana YouTube FABBY Africa underscore FABBY Africa YouTube, Instagram Fabby_Africa, unanifollow pale. Pia ipo katika digital platform zote. Yeah, nawapendeni sana fans zangu.